Na Linah right here.
Oh yes.
Ni aje?
Power.
Kizazi?
Kizazi sana.
Ndege mnana.
Ushindi mwingi.
Hatari.
Tatuu moja ya kizazi sana hiyo.
Mimi natamani kujua zile tattoo ambazo ameziweka huku kwenye viwiko.
Ndiyo.
Ni za nini, Linah?
Basi tu mapenzi na vitu kama hivyo.
Swags.
Oh.
Brand.
Mapenzi mengi.
Mapenzi inawezekana kwa hata mama, baba, nani.
Oh, yeah.
Oh.
Yep.
Kizazi. Take a look at this one. Angalia kwanza hii hapa, Linah. Look at this. Hii by the way ni Insta comment ya.
Mambo ni mengi.
Kuna comment ya Shilole hapo.
Ndio.
Alicomment nyie tena. Nani huyo?
Mdogo wangu.
Ah.
Yep.
Comment ya Shilole najua uliona, ulichukuliaje?
Nilichukulia poa kwa sababu najua Shilole anatukubali, ananikubali, mimi ni rafiki yake, ni dada yangu. Kwa hiyo tuna roll muda mwingi hivyo na anamjua mshikaji, kwa hiyo ni hivyo ni kizazi.
Kizazi au sio? Another one, on to the next one, au sio?
Ndio.
Real quick. Ukiitazama hii picha kuna comment hapo ya Lameck Dito, nadhani unaikumbuka.
Ndio. Yep.
Alikuwa anaelezea ni kama vile kuna kitu yeye anakijua ndani, especially kuhusiana na mapenzi hayo hayo. Kuna siri gani ambayo Lameck Dito anaijua ambayo wewe ulishare naye?
Si ioni vizuri. Dito ni kakaangu, nimekuwa naye kwenye industry moja, ni mwanafamilia na naweza nikasema ukweli, nikirudisha nyuma ni mtu ambaye nimekuwa nikimpa nafasi yake kama shemeji.
Ah, shemeji kwa nani?
Wewe.
Shemeji tena kwa nani?
Kwa ex wangu ambao watu wote wanamfahamu. Yeah.
Amini.
Amini.
Ndio.
Lakini pia kuna hii hapa nyingine, Linah. Amini anahusika eh? Hapa Wolper alidondosha comment akasema mapozi kama haya ni wewe tu na Hamisa Mobetto ndo mnayaweza, ya kujikunja kunja hivyo na nini.
Ndio. Naweza nikasema labda kwa sababu unajua Mungu hakupi vyote. Kwa hiyo ukijiona una silaha yako moja ambayo unatakiwa uitumie, ndio hiyo unapambana nayo.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo yani
Kizazi.
Ambayo kwako ni ipi?
si inaonekana hapo.
Silaha gani hiyo?
Mashallah, namshukuru Mungu.
Oh yeah.
Yep.
Sawa mshana. What's up?
Yeah man. Yep.
Wanafunzi wa vyuo najua wanataka kupiga story pia na Linah, right?
Kabisa kabisa, lakini before kuwapa wanafunzi mashavu, ningependa kufahamu kwa Linah, kwenye upande wa mziki haswa watoto wa kike panakuwa hamshirikiani mara kwa mara. Tumekuta kuna kolabo chache sana za mtoto wa kike na mtoto wa kike tofauti na watoto wa kiume. Unadhani tatizo liko wapi?
Hilo swali ni gumu na ni rahisi. Okay, naweza nikasema kitu kimoja. Kama tukifuatilia watu wakiongelea sana sana, wa mbea, wa mbea, wa mbea, siku zote sifa ya umbea umbea inaonekana ni watoto wa kike. Hata mtoto wa kiume akiwa anaongea umbea anapewa niwe kama mtoto wa kike, unajua. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo tunayo sisi kwamba hatupendani. Yaani hicho ni kitu cha kweli, hatupendani na siku zote wote tukitaka kuwa pale hatutaki, yani kama mimi nikiona fulani yuko pale nakuwa na ile roho ya hivi kwamba kwa nini fulani yuko pale yeye tu, kwa sababu yani ndo sisi, kwa sisi watoto wa kike sana sana wivu naweza nikasema na
Yeah.
Eware.
Mambo mazito.
Okay, kitu kingine naweza nikasema pia baba hii siwezi kuliongea, inatosha.
Alright. Tuko na wanafunzi wa FM hapo ndani ya nyumba pia na wenyewe wanataka kuuliza maswali kadhaa. Dada hapa anatamani kumuuliza Linah.
Naitwa Sharon wa UDSM. Ningependa kuuliza katika ile kulea mtoto wako ukiwa mwenyewe bila mzazi mwenzako, inakuathiri vipi katika malezi ya mtoto na kimziki kwa ujumla?
Inaniathiri kwa kiasi kikubwa kwa sababu pindi mpaka nabeba ujauzito niko na huyo mtu tunapendana, it means tumekubaliana, tumeamua. Kwa hiyo napojikuta nalea mtoto peke yangu, kwa sababu mtoto anatakiwa akiamka akute baba, akute mama. Sasa anaamka anakuta tu mama. Na nawaza kwamba akikua ataanza kujiuliza baba yuko wapi? Kwa sababu mimi mwanangu anakuwa, ila kadri siku zinavyoendelea anakuwa yuko na watoto wenzie pale. So watoto wenzie wanakuja baba zao pale, ila mimi baba yake pale hayupo. Kwa hiyo akija wale watoto wenzie, unajua akili za watoto tena.
Babangu huyu, babangu huyu. Sasa yeye anawaza, ehe.
Anamdakia huyo huyo.
Sasa yeye anawaza babake yeye yuko wapi. Kwa hiyo kwangu mimi kiukweli nisiwe mwongo, inaniathiri kwa kiasi kikubwa. Naweza nikaipata 80%, lakini kuna vitu vingine siwezi kuvilazimisha, ndio vimetokea, so hivyo. Na kwenye upande wa muziki pia inaniathiri kwa sababu najikuta muda mwingi sana na catch feeling, natamani kuwa sana na familia yangu kuliko, yani najisahau, naelemewa.
Oh yeah.
Yani kama vile Waswahili wanavyosema mshika mawili mmoja umponyoka. Kwa hiyo yeah.
Oh yeah. All right.
Okay.
Yes, by the way, Linah, before you go, nina ujumbe wako tena mwingine hapa. Kuna wakati ulikuwa unazungumzia juu ya relationship zako na watu pia wamekuwa wana comment tofauti juu ya relationship zako, especially pale ambapo ikionekana kuna ukaribu na wasanii wa kiume kwenye Bongo Flava.
Ndio.
Na mara tu Linah akionekana yupo karibu na either msanii fulani wa Bongo Flava, kunakuwa kuna vitu kama hivi hapa ambavyo vinakuwa vinaendelea. So nataka nikuoneshe hii hapa, na of course upo hapa, we mwenyewe ndio tuambie hapa kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea, right? Hapa kuna Amini ambaye umesema alikuwa ni mpenzi wako, but then again Barnaba naye anakuja kwenye picture na watu wakawa wanaona inakuwaje Linah anawagonganisha wote washikaji.
Yeah. Okay, Amini alikuwa kweli ni mpenzi wangu. Barnaba alikuwa ni rafiki wa Amini. Kwa hiyo kwangu mimi nimechukulia kama Barnaba ni shemeji, lakini ushemeji wangu mimi siku zote huwaga nautengeneza kwenye urafiki. Yaani sitaki kwamba nikija ni huyu ngoja nimtengeneze kama rafiki yangu. Sitaki ije itokee kwamba tumeachana na huyu ikaleta matatizo, misongamano, sitaki. Ndio maana mpaka leo hii Barnaba mimi ni rafiki yangu na pia ni msanii mwenzangu.
Aha.
Yeah.
Lakini pia at the same time tukimtoa Amini na Barnaba, pia kuna hawa na wenyewe ni washikaji, lakini na wenyewe wamekuwa wana issues hizo hizo za kuhusishwa na mahusiano na Linah. Dogo Janja and Billnass Nenga.
Sasa itakuwaje? Wote hawa mimi ni washikaji zangu. Dogo Janja ni mshikaji wangu, Billnass ni mshikaji wangu. Na kama nilivyosema mwanzo, nikiwaga na watu kwenye ukaribu sipendagi kutengeneza zile kwamba na bezi upande moja. Yaani mimi nakuwa neutral kwamba huyu mwanangu, huyu mwanangu. Kwa hiyo yani hivyo yani.
Oh yeah. Kizazi.
Yeah,
Oh yeah.
Mshikaji.
kizazi.
All right.
Bwana, kuna swali lingine tena huko kwa dada yetu Apolina.
Yeah. Kutoka chuo gani jamaa?
Oh yeah, mimi naitwa Python Almeida all the way from IFM.
Oh yeah.
Linah, congratulations, unafanya mziki poa sana muda mrefu uko kwenye game.
Asante.
Lakini una trip nyingi sana mama. Dubai, wapi unajua zile. Linah, swali langu mimi naulize sister, je, ushawahi kudanga?
Hapo sasa.
Safari nyingi eh?
Unajua labda nitafsiri neno kudanga. Unajua danga, kudanga ni kutafuta, ni mtafutaji. Yes, ndo maana ya hilo neno kudanga. Kwa hiyo of course nishai kudanga, mimi ni mtafutaji.
Asante.
Shout out kwa Linah.
All right, bana. We got Linah, boys and girls, ladies and gentlemen.
Sawa. Yes.
By the way, live kupitia Wasafi TV, tupo live kupitia YouTube, Wasafi Media, tupo live kupitia Instagram.
Oh yeah.
Sasa Linah, kuna sort of challenge right here. Yeah.
Before that challenge, kwanza kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Tukiachana hizi kiki zote ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na watu of course wanaziona. In a serious way ni kwamba Linah ana mahusiano serious na yuko kwenye process za kuingia ndoa. Acha hizi kiki ambazo zinaendelea.
Okay.
Hii issue iko vipi? Na sio huyo mtu ambaye tunamuona sasa hivi.
Yeah, mimi kama mtoto wa kike, mimi kama mama, sasa hivi umri umeenda, nipo kwenye process za kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo
Oh yeah.
Ukitoa hizi kiki ambazo zinaendelea sasa hivi.
it's true. Kutoa hizi kiki hapa.
Amekiri jamani kwamba zile zinazoendelea mtandaoni ni kiki, lakini kuna ndoa inakuja serious kabisa.
Inshallah, inshallah.
Lakini muonekano wa Linah kwenye mitandao ya kijamii na comments za watu wanamhusisha sana mtoto wako kwamba inawezekana akaja akakua baadaye akaona zile picha ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Una kipi cha kuambia?
Kulingana na kitu ambacho mimi nafanya, kulingana na kazi yangu, kulingana na ugali wangu, kwa mimi namuombea tu, kwa sababu hamna mtu ambaye anapanga kwamba mimi mwanangu nitamlea hivi, kwa sababu hata mimi naamini na wazazi kipindi ambacho wananilea hawakutegemea kama mimi ningekuja kuwa msanii, unajua. Kwa hiyo hivi vitu mimi namwachia tu Mungu kwamba okay, namlea mwanangu kulingana na ile njia ambayo mimi najua ni sahihi kwake, lakini vitu vingine mbeleni yani sitaki hata kuelewa, hata sitaki kujua.
Wakuache.
Oh yes. Bana Linah, sasa inabidi ustep up, au sio eh? Au hata hapo hapo kizazi.
Okay.
Bana naomba huo mpira huo. Linah, acha tu mic hapo. Umeshaimba kizazi sana. Sasa hivi ni una challenge ya kupiga danadana 10, au sio?
Mpira wa basket, eh?
Real quick. Football. Real quick, let's go, let's do this guys. Tuone leo maunyama ya Linah leo. Inabidi tumhesabie au sio mpaka 10 eh?
Inabidi tumhesabie mpaka 10. Haya, mpatie mpira dada Linah. Ndege mnana wewe.
Hatari.
Zigo analo. Mashallah.
Mpaka 10 tunahesabu au sio?
Tunahesabu wote, si ndio?
Linah tuonyeshe sasa.
Dana dana eh.
Vyovyote ambavyo unajua danadana ikoje.
Alafu kama vipi anapozipiga hizo danadana, kila moja inabidi iwe kama na mzigo hivi. Oh, mimi unaongeleaje hilo swala?
Acha tuone kwanza anafanyaje.
Tuone uwezo eh? Sawa.
Linah usiniangushe.
Eh bana, zimeishia tatu tu au sio?
Tatu, yeah.
Sio kesi. Baadaye bana kuna mzigo utatoka hapa, kuna mkwanja baadaye utatoka, kuna washikaji kutoka vyuo vikuu vya Dar es Salaam watakuja hapa kwa ajili ya challenge ya danadana.
Ehe.
So inabidi tufanye mchakato real quick ya kuweza kujua ni vyuo vipi vitakuwa ndo ambavyo vinapatia sana kupiga danadana, right? So real quick, faster faster, kuna mshikaji yoyote hapo kwenye jukwaa? Nahitaji washikaji watatu real quick. Lakini pia nikipata na mtoto wa kike itakuwa ya kizazi sana, right?
Jamani, msiniangushe jamani.
Watoto wa kike msiniangushe basi. Katika
Mwamba hapa.
Washikaji faster faster real quick.
wale watatu naomba nione na mtoto wa kike hapa mbele anayeweza kupiga danadana za kutosha.
Mimi
Kuna mzigo utakao unaondoka sasa hivi hapa.
nimemteua wewe hapa, nenda mwana ukaniwakilishe.
Okay. So wakati tunasikilizia washikaji watatu waweze kusogea hapa mbele.
Yeah.
Watoto wa kike mnaniangusha. Kweli hamna anayeweza danadana hapa? Okay, sawa.
Jamaa. Bana, hizi danadana inabidi jamaa wapige za kutosha. Kila danadana moja buku.
Unasema Omi, unasema kila dada moja
Umeshansoma eh? Buku.
Akipiga 100 ana shilingi ngapi?
Lakini inabidi
Akipiga 100 ana shilingi ngapi? 100,000.
jiwe hilo.
ushanielewa bana. Lakini by the way ataenda kwa dakika moja tu. Yaani ndani ya moja inabidi awe kishakamilisha idadi, au sio?
Oh yeah.
Yes.
Let's go.
So let's go, let's do this. Mwamba anajitengeneza hapa.
Jamani.
Samatta. Wapi pale Samatta? Bana. Let's go.
3 4 5 6.
Jamaa hajafika hata 10 huyo, au sio? Hajafika hata 10, au sio?
Jamaa na mbwembwe sana alafu mwisho wa siku
Give me that ball.
Ila
Oi, give me that ball.
kaishia 6.
amenifurahisha mkwara wake.
Mbwembwe nyingi alafu
Aya,
Yaani wazee
kaishia 6.
mkwara wenyewe
Kweli?
mnashindwa hii kitu, mbona faster tu hii?
kaogopa.
Twenzetu. Mbwembwe zinaanza pale.
IFM piga kelele.
Bana, kwa kuwa jamaa kachemka inabidi ngoje subiri kwanza.
Let's go.
Let's go.
1 2 3 4 5 6 7.
Bana, jamaa kaishia 7.
6
Twenzetu mwanangu. Bana Ndio umeanza. 3.
7 8 9 10 11 2 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 24.
Oh. Oh! Bana mshikaji.
Oh, wow.
Bana unaitwa nani?
Huyu jamaa.
Unatoka chuo gani?
Eh bwana, natoka Mustafa Murshid kutoka pale IFM.
IFM piga
Huyu jamaa.
Piga kelele kwa mshikaji.
kelele.
IFM piga kelele!
Omi, huyu jamaa inaonekana alikuwa mcheza mpira huyu.
Eh!
Huyu mnyama kabisa.
Yaani
Striker wa ukweli.
Unacheza namba ngapi?
Namba 7 hapa.
Namba 7 hapa, au sio?
Namba 7.
Ndio.
Ah, we mnyama kabisa wewe.
Kwanza jamaa ana mzuka wa kutosha.
Amepiga ngapi jamaa?
amepiga 22.
22.
22. Kwa hiyo ana buku 20 lake na
Yes. 22,000.
Ana 22.
buku mbee, au sio?
Nipatie keshi yangu brother sasa hivi.
Kizazi faster pale tunachezesha kizazi, au sio bana eh? Sasa hii ilikuwa ni challenge ya danadana. Ndio round imekwisha mwanangu. Jamaa anataka kurudia. Sikilizia challenge.